Nilikuwa nataka kuongea na yeye juu sasa unajua sasa Jamal hayuko fertile, ako infertile for one. So mi nilikuwa nataka tubonge na huyu, mi nipate mimba, alafu nidanganye Jamal
So Jamali alikueleza.
Shusha kiburi, shusha kiburi, shusha kiburi.
ni yake juu ashakuja.
Haujui huyu ni nani?
Nashusha nini? Ni ukweli. Nasema ukweli, unajua ukweli unakuweka huru.
Haujui ni nani? Najua jana.
Nilikuwa nataka wewe tuongee tupatane, sawa?
Sasa katika harakati ya kuongea mmepatana na huyu, unataka kupata na huyu mtoto, utaki kupata na mtoto na Jamal.
Alafu juu Jamal amerudi, hatujapatana bado. Alafu nikuje nidanganye, alafu nikuje Jamal hayako infertile.
Ulikuwa unataka upate na huyu mtoto ukuje udanganye Jamal mtoto ni wake, lakini sasa haijakuwa vile.
Niambie Jamal ni wake.
Utaambia nini Jamal? Haijakuwa hivyo vile ambao ulikuwa unataka, utaambia nini Jamal?
Hivyo. Sasa nitafanya aje? Hakuna.
Tafadhali, tafadhali,
Ninakuita Jehova Jireh, kama vile wale watoto waliomkejeli Elisha kucheza na kipara chake, ndege wakatoka juu wakawatoboa toboa macho.
tafadhali.
Kuanzia saa hii ninaamuru kijana, utachanganyikiwa, utembee uji.
Hapana.
Mimi siwezi dharauliwa, mimi si mtu wa kudharauliwa.
Daktari, sitoe nguo zote, huyo ameanza kutoa nguo. Daktari.
Wacha atoe nguo kwa mamlaka niliyokuamuru, usitoe suruali. Achanganyikiwa kule nyazi. Mimi si mtu wa kuchanganyikiwa, mimi si mtu wa kuchezewa, mimi si mtu wa kuchezewa. Bweka kama umbwa, bweka, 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 bweka. Kwa mamlaka niliyopewa, kwa mamlaka niliyopewa, kuanzia saa hii, tumbo iwashe moto, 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 tumbo iwashe moto. Kiburi kiko wapi saa hii? Kiburi kiko wapi? Kwa mamlaka niliyopewa, kuanzia saa hii na kuendelea, utapweka kama umbwa. Pweka, pweka.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Sababu dao.
Nyinyi mnaenda wapi? Mmekuwa hapa eh?
Ah.
Unaona hapo bro? Lazima tupata tu hapo.
We, si kijana, jana nilikuambia namna gani eh? Si nilikuambia uachane na huyu mama, bado unaendelea na huyu mama.
Unaona sasa hivi vile anajifanya. Unaona vile mpaka anajificha.
Huyu mama amekupatia nini eh?
Anajificha nyuma ya mrembo. Alikuwa anaona yeye ni kichwa.
Huyu mama amekupatia nini kijana eh? Jana nilikuombea nikakutoa kwa huyu mama, na ikawa tumeelewana uachane na huyu mama. Saa hii mmerudiana tena, ni kumaanisha haujajifundisha, si ndio?
No.
Haukujifundisha
Daktari, habari ya kwako?
au? Mzuri sana, nashukuru sana.
Uko salama? Karibu.
Habari yako Brighton?
Wacha nikuwekea mic.
Asante, salama sana.
Bari daktari.
Daktari,
Yes,
kwanza salimia mafans wasije wakashtuka, daktari leo amekasirika namna gani?
nimekasirika sana pole sana. Vile ambavyo najulikana kama Dr. Steve, Dr. Ondigo, na kwa huo utaratibu roho yangu imechemka kwa sababu kulingana vile ambavyo nimefanya kazi, nilikuwa nimewatoanisha hawa watu.
Daktari, pole sana.
Imenifanya nisikie vibaya zaidi, kwa sababu hiyo ni dharau kwa huyu na ni dharau kwa Mwenyezi Mungu na ni dharau kwangu. Kwa wale ambao mnasema labda sijawasaidia, wakati wenu ndio huu, nitafute uweze kupata msaada wako. Na msaada wako unaanza saa hii, wakati ambapo unachukua simu yako ukiniongelesha, utakuwa umefaidika. Napatikana WhatsApp, na wale ambao mko outside the country, hata nyinyi mnasaidika. Huu ndio wakati wenu, this is the time. Get your help. Niko na hasira sana.
Daktari, walikuwa wanataka kupiga. Njoni hapa sasa. Ama mkule kiburi tena. Njoni.
Mlikuwa mnataka kupigana?
Mwanamke ako na kiburi.
Hapana, ni yeye ndiye tulia, huyu ndiye alikuanga na vita, huyu ndiye
Twende, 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 twende,
Hebu nikuulize hivi,
alikuanga ameanza vita.
twende.
Daktari.
Niachilie kwanza.
Daktari, wapeleke pale.
Mimi sitaki maneno, sitaki maneno.
twende pale.
Sababu wako na kiburi sana.
Nimekwambia kwanza utulie. Tulia. Mimi ndio naongea.
Wewe ndio unaongea.
She's very rude. Ni mrude.
Mimi ndio naongea.
Nasikia vile anaongea mbaya. Saidie.
Kwani Jamal,
Huyu leo siku yake sijui itakuwaje.
Unasema wewe ndo unaongea.
Mimi ndio naongea.
Nieleze unataka kuongea nini?
Anyamaze niongee mimi mwenyewe, nikiongeleshwa nijibu, yeye atulie.
Wewe usiniletee tatizo. Sitaki maneno.
Ukiongeleshwa yeye ajibu.
Mimi yeye asijibu, mimi ndio nafaa kujibu.
Wewe ndio unafaa kujibu.
Manake mimi yeye kupatikana hapa through me.
Twende pale. Twende pale. Okay. Kupatikana kwake hapa ni through you.
Through me.
Hata sio through Jamal.
Juani na Jamal, wamejuana na Jamal jana.
Sasa kati ya wewe, kati ya yeye na Jamal, who is your husband?
I don't have a husband for right now. 'Cause nimemwambia achague kitu kimoja.
Nani achague sasa kitu kimoja?
Jamal. Achague wote wakuwe wawili tusaidike nipate mtoto at least.
Achague kitu kimoja. Oh, kwa hivyo Jamal hapatiani mtoto.
Ketini pale tafadhali. Labda leo ndo siku yenu ya mwisho kuketi hapa.
Jamal,
Kaa hapa.
hebu niulize hivi.
Daktari, leo madharau nimeona kwa hawa majamaa. Nana hawa? Wah.
Kijana, jana tumeongea aje?
Nisionekane na mke wenyewe.
Usionekane na mke wa mwenyewe.
Mke wenyewe.
Jana nini ilikuwa imefanyika? Hiyo kitu ilikuwa imerudi ama ilikuwa ijarudi? Hiyo kitu si ilikuwa imerudi?
Ilirudi. Naam.
Hiyo kitu ilikuwa imerudi.
Na ilikuwa imerudi.
Ukaomba msamaha.
Ndio.
Nini ikafanyika?
Ikarudi.
Ikarudi.
Naam.
Sasa kwa yale mamlaka ambayo niko nayo,
Tafadhali.
nilikueleza aje jana?
We tulia, tulia hapa.
Jana tulielewana aje?
Hapana, hapana.
Kaa kwa kiti.
Jana tulielewana aje?
Tafadhali.
Hakuna vitu zita happen.
Jana ukitetemeka umeishiwa
Tafadhali.
Hakuna kitu ita happen.
na nguvu juu ya huyu mama, nilikueleza aje?
Wewe hebu niache, niache.
Kaa hapa.
Tafadhali, tafadhali.
Jana ulikuwa unatetemeka umesimika juu ya huyu mama, mbona huyu mama hakukusaidia?
Tafadhali. Nakuomba msamaha, nakuomba msamaha.
Mbona huyu mama hakukusaidia?
Tafadhali. Tafadhali.
Tulia, tulia hapa.
Huyu mama ako na msaada kwako?
Hana msaada.
Tulia hapa.
Huyu mama ako na msaada kwako?
Haizi nisaidia. Haizi.
Ehe.
Ni nini imekufanya upatikane na huyu mama?
Iko hivyo, siwezi kusaidia. Sawa.
Unajua alinifanyia nini jana? Unajua alinifanyia nini jana?
Siwezi kusaidia. Sawa.
Mimi nataka kuongea na wewe kijana.
Sawa, sawa, siwezi nikakusaidia.
Nilikueleza aje kwa sababu ya mwanamke wa wenyewe?
Tutapatana.
Tulielewana aje?
Madhabu ya mtu ni mauti.
Na saa hii uko wapi?
Niko na mke wenyewe.
Unapapasana na mwanamke wa wenyewe mbele ya bwana yake,
Sikuwa najua atafika.
Na siye ndio amekataa.
huku unajua atafika, lakini tulikuwa tumeelewana uachane na nini?
Sikuwa najua. Na mwanamke wenyewe.
Umejileta tena kwenye kichinjio, si ndio?
Mimi ndio nimemuita.
Sijaongea na wewe, niko pande huu, niko pande huu.
Mimi ndio nimemuita.
Nitarudi kwako, hiyo kiburi itaisha. Unajua, nimeona wanawake ambao wana kiburi, nimeona watu ambao wana kiburi na mwishowe walirudi chini wakanyooka kama nyoka. Hata wewe unaenda kunyooka. Kijana, ni nini imesababisha ujikute kwa huyu mwanamke tena? Nataka uanze kunielezea. Je, kuna mtu anajua uko na huyu mwanamke? Kuna mtu anajua nini ilifanyika kwako jana?
Hakuna.
Hakuna.
Ndio.
Hiyo kitu yako inasimama.
Ulituma isimame.
So ukaona imesimama tena ukarudi.
Aliye ndo aliniita kuniomba msamaha.
Eh?
Ameniita hapo kuomba msamaha.
Amekuita kuomba msamaha.
Naam.
Uliomba msamaha, umekuja kushikana na yeye. Huyu ni nani?
Naam, Bwanake.
Huyu ni bwanake. Huyu mzee jana alifanya nini kwako? Eh? Jana huyu mzee alikusamea ama hakukusamea?
Alinisamehe.
Alafu leo hii akusamee tena?
Akani.
Ama lengo na madhumuni yako kwa huyu mama ni nini?
Nini tu naweza sema?
Ni nini? Ni mbona umejikuta kwenye mazingira kama haya? Unajua wewe ni kijana mdogo ambaye umesoma, uko na kazi? Hauna kazi?
Sina kazi.
Ndio sababu unakimbizana na wamama. Saa hii unataka nikusaidie aje? Kwa sababu mahali umejikuta kutoka kwako ni shida. Unataka saa hii nikusaidie aje?
Mimi niondoke na nakwambia sitaonekana tena.
Akule nyasi. Akule nyasi daktari.
Saa hii unataka nikusaidie na nini?
Tafadhali, tafadhali.
Hakuna kitu.
Niondoke.
Hakuna kitu inakufanyikia. Tulia.
Mimi sitaki.
Hakuna kitu inafanyika saa hizi.
Sitaki, sitaki, acha, nyamaza. Nyamaza.
Siwezi nyamaza, nakwambia hakuna kitu inaweza happen.
Unasikia vile anamwambia? Mpaka anamdanganya hakuna kitu inaweza happen.
Hakuna.
Hakuna kitu itafanyika.
Huyu kijana umemuita hapa afanya nini?
Nilikuwa nakuja tuongee.
Muongee na nani?
Tuongee na yeye, alafu Jamal akafika mbele yake. Ilikuwa tuongee na yeye dakika kidogo, Jamal akuje baadaye.
Ni nini ambao hamkuongea mumalizane nayo jana?
Jana si alitoka kama si mlimwambia atoke kama hatujamalizana na yeye.
Okay, ni nini ambao sasa ulikuwa unataka kuongea na yeye?
Nilikuwa nataka kuongea na yeye juu sasa unajua sasa Jamal hayuko fertile, ako infertile for one. So mi nilikuwa nataka tubonge na huyu, mi nipate mimba, alafu nidanganye Jamal
So Jamali alikueleza.
Shusha kiburi, shusha kiburi, shusha kiburi.
ni yake juu ashakuja.
Haujui huyu ni nani?
Nashusha nini? Ni ukweli. Nasema ukweli, unajua ukweli unakuweka huru.
Haujui ni nani? Najua jana.
Nilikuwa nataka wewe tuongee tupatane, sawa?
Sasa katika harakati ya kuongea mumepatana na huyu.
Alafu juu Jamal amerudi, hatujapatana bado.
Unataka kupata na huyu mtoto. Utaki kupata na mtoto na Jamal.
Alafu nikuje nidanganye, alafu nikuje Jamal hayuko infertile.
Ulikuwa unataka upate na huyu mtoto ukuje udanganye Jamal mtoto ni wake.
Niambie Jamal ni wake.
Lakini sasa haijakuwa vile. Utaambia nini Jamal? Haijakuwa hivyo vile ambao ulikuwa unataka.
Hivyo. Sasa nitafanya aje?
Utaambia nini Jamal?
Hakuna kitu nitamwambia.
Mwanamke kwa sababu ya kiburi ambao uko nayo.
Daktari, naona Jamal ako na stress jamani. Please encourage him because unajua stress ya mwanaume ni mbaya kuliko ya mwanamke. Tafadhali. Wah.
Jamal, nataka nikueleze hivi. Una malengo gani na huyu mwanamke kufikia sasa? Maana kadri ambavyo tulivyoongea jana ndivyo kiburi kinaendelea kuzidi. Na mimi hupenda sana mtu apate haki yake. Na huyu mwanamke nitampa ile haki ambao hata wewe utamuhurumia. Ile haki ambao unaenda kumpa yeye mwenyewe ataelewa ni kwa nini watu wanapofanya dhambi mshahara wake huwa ni mauti.
Mpatie. Daktari, mpatie. Mpatie. Mpatie.
Mimi niko na swali hapo. Jamal, umenitolea mahari?
Ndoa yenu mlioana vipi?
Civil. Lakini hakupeleka mahali kwetu.
Sasa huyu kijana amepeleka mali kwenu.
Hakuna mwenye amepeleka mahali kwetu.
Sasa kati ya Jamali na huyu ni nani ambaye unataka?
Mwenye anajisikia kukaa na mimi, lakini sasa nitakaje na Jamal na ako infertile? Tutazaa lini? Nazeeka.
Na Jamal umemweleza kuwa wewe you are infertile. Nini unfertile?
Daktari, sahii mimi ni fertile.
Si anakuanga infertile. Wapi?
Unakumbuka ile dawa ulinipatia?
Iwezi happen.
Yes.
Uliniambia nitafute hiyo dawa nikafuata masharti.
Ndio.
Ilinisaidia sana.
Hata mimi najua umepona.
Lakini sasa yeye ndiye anajua saa hii.
Lakini mke wako umeshare na yeye kuwa ulipona?
Sijamwambia.
Haujashare na yeye. Kwa hivyo iende.
Iwezi happen.
Oh, iwezi happen.
Iwezi happen in this world.
Iwezi happen.
Iwezi.
Okay.
Labda miracle lilikushukia kutoka mbinguni.
Haya. Mira kwa ambao jana mahali vitendo ambao ulikuwa umetenda, ni nani alisababisha ikawa vile?
Sijui.
Haujui. Na unajua unaweza rudi vile ambavyo ulikuwa jana. Unakumbuka jana mahali ulikuwa? Unakumbuka jana mahali ulikuwa? Unajua unaweza ukarudi pale? Ili ni kuonyeshe kuwa unaweza rudi pale. Ili ni kuonyeshe kuwa unaweza ukarudi pale mahali ulikuwa jana.
Jana kitafadhali.
Ili ni kuonyeshe kuwa mimi si mtu wa kuonyeshwa kiburi.
Hapana. Hapana. Hapana.
Nebukadneza alipomkana Mwenyezi Mungu alipatiwa punishment ya kukula nyazi kwa miaka 7.
Tafadhali. Tafadhali. Hapana. We tulia, hakuna. Hapana, tafadhali.
Watu kama wewe ambao wana kiburi, kuna ghadhabu yao, na ghadhabu yao ni moto ambao unaochoma.
Hapana, tafadhali, tafadhali, hapana. Tafadhali, hapana. Isikuwe hivyo, tusirudi hapo.
Kwa kiburi ambao umenionyesha na mamlaka ya Mwenyezi Mungu niliyopewa,
Tusirudi hapo jana, tusirudi hapo. Tafadhali naomba. Aki tafadhali, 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 tafadhali.
wewe Mwenyezi Mungu usiyeshindwa, Mungu mkuu, Mungu wa upendo, Mungu ambayo unayetumikia watu wako, ninakuita Jehova Jireh, ukashuke utembee pamoja nami.
Tafadhali, tafadhali aki. Aki tafadhali isi happen. Isi happen.
Ghadhabu ambao iliyochoma na ikaleta uregesho kwa utukufu, ninafunja madhabahu ya muovu shetani, ninampatia moto wa kujiwasha, ninampatia moto wa kuchanganyikiwa, ninampatia madhara ya kuchanganyikiwa kuanzia saa hii na hata kuendelea, asiweze kupata pumzi ya kuongea.
Hapana. Hapana, hapana.
Kwa mamlaka niliyopewa utachanganyikiwa. Kijana,
Tafadhali.
unajua unacheza na moto.
Nakuomba msamaha tafadhali.
Huyu ndio ulikuwa unajidai naye.
Tafadhali. Tafadhali. Tafadhali.
Huyu ulikuwa unajidai naye.
Hapana. Hapana.
Ulikuwa unajidai na huyu.
Ah!
Eh?
Hapana.
Mimi mnakuja kunionyesha kiburi. Kijana, unanionyesha mimi kiburi.
Samehe. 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 Samehe.
Huyu alikuwa anakusaidia ufanye nini? Mwambie akusaidie sasa. Mwambie akusaidie.
Haizi nisaidia, wewe unaweza nisaidia.
Mwambie akusaidie.
Wewe unaweza nisaidia, haizi nisaidia.
Kwa mamlaka niliyopewa mwambie akusaidie.
Haizi nisaidia, wewe unaweza nisaidia. Nisamehe.
Kijana, jana nimekuhurumia nikakurekeshea ume wako.
Nisamehe. Sitarudia tena.
Ukitoka pale kitandani ulikuwa na ume.
Sikuwa na mume.
Nilikurekeshea ume wako ama sikukurekeshea?
Ulinirejeshea, ulinirejeshea.
Alafu nikakuonya namna gani?
Nisionekane na mwanamke tena.
Na saa hii unafanya nini mbele ya mke wake?
Umenipata.
Mwanzo hiyo ni dharau kwa kazi ambayo unaifanya, ni dharau kwa kazi ya Mwenyezi Mungu.
Naomba msamaha. Yeye aliniita hapa, aliniita hapa, sikuwa nataka kuja.
Kwa mamlaka niliyopewa ninakuita Jehova Jireh, kama vile wale watoto waliomkejeli Elisha kucheza na kipara chake, ndege wakatoka juu wakawatoboa toboa macho.
Tafadhali, tafadhali, hapana. Tafadhali. Tafadhali. Tafadhali.
Kuanzia saa hii ninaamuru kijana, utachanganyikiwa, utembee uji.
Hapana.
Mimi siwezi dharauliwa. Mimi si mtu wa kudharauliwa.
Daktari, sitoe nguo zote, huyo ameanza kutoa nguo. Daktari.
Wacha atoe nguo. Kwa mamlaka niliyokuamuru usitoe suruali. Achanganyikiwa kule nyazi. Mimi si mtu wa kuchanganyikiwa. Mimi si mtu wa kuchezewa. Mimi si mtu wa kuchezewa. Bweka kama umbwa. Bweka, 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 bweka. Kwa mamlaka niliyopewa, kwa mamlaka niliyopewa, kuanzia saa hii tumbo iwashe moto. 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 Kiburi kiko wapi saa hii? Kiburi kiko wapi? Kwa mamlaka niliyopewa, kuanzia saa hii na kuendelea utapweka kama umbwa. Pweka. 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 Iwe fundisho kwa watu wengine. Pweka. Pweka. Wewe utachanganyikiwa. Changanyikiwa. Changanyikiwa. Hii ndio tumbo unasema unataka ibebe mtoto. Unakuja kudharau Jamal mbele yake. Mbele yake. Mimi mnanionyesha kiburi. Mimi.
Pole,
Unajua mimi nina hasira na nyinyi kwa madharau ambao mnaofanya, vitendo ambao havijielewi.
najua.
Jamal. Jamal, kuja hapa. Kuja hapa. Mimi sijawahi onyeshwa tangu Mungu anipatie uwepo, sijai kasirika vile nimekasirika leo. Hii ni dharau mbele yangu. Mimi naonyeshwa dharau, ni kumaanisha kazi yangu haifai. Ni kumaanisha kazi yangu haifai. Kijana, nakuamuru uongee. Jana nimekuambia aje? Nilikuambia mke wa wenyewe ni sumu.
Tafadhali. Ndio.
Toa hizi nyasi kwa mdomo. Toa hizo nyasi kwa mdomo.
Ayo.
Toa nyasi kwa mdomo.
Ai.
Nilikuambia aje kuhusu mke wa mwenyewe? Ni nini imekupata tena na mke wa wenyewe?
Niachane na yeye. Sikuwa nataka.
Au kuwa unataka na saa hii sasa umetaka, umejipata hapo.
Sikuwa nataka, yeye ndo aliniambia nikuje.
Ni nini unataka Mungu akufanyie?
Nisamehe, nisamehe.
Nilikueleza aje kuhusu mke wa wenyewe?
Nisamehe.
Oh. Ai.
Niachane na yeye.
Kijana, nilikueleza aje kuhusu mke wa wenyewe?
Niachane na yeye.
Huyu mwanamke saa hii alikuwa anakuambia uachane na mimi. Saa hii usaidizi wako uko wapi?
Iko kwako.
Usaidizi wako uko wapi?
Iko kwako daktari.
Usaidizi wako uko wapi?
Iko kwako daktari.
Usaidizi wako uko wapi?
Iko kwako daktari.
Mwambie akusaidie. Mwambie akusaidie.
Haizi nisaidia. Ni wewe tu unaweza nisaidia.
Nataka yeye mwenyewe akusaidie.
Haizi nisaidia.
Mimi sina shughuli na nyinyi.
Haizi nisaidia.
Mlikuwa mmeonyesha nini huyu?
Tafadhali.
Ni nini ambayo mmefanya kwa huyu?
Tumeonyesha madharau.
Hayo madharau sasa muonyeshe.
Oh.
Ongea, ongea kwa mme wako.
Ai, nisaidie, nisaidie.
Nani akusaidie?
Ni Jamal, Jamal, please, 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 nitakuonyesha zote, nitakuonyesha zote
Ulikuwa unaambia nini? Hmm?
Tafadhali.
tafadhali. Nisaidie aki baba, nisaidie, ni uchungu inaniuma.
Tafadhali. Tafadhali.
Baba, ni uchungu.
Mami.
Mwambie atusaidie.
Ni uchungu, nisaidie, naumwa.
Bado hujaumwa?
Nisaidie, naumwa.
Ninaongeza moto.
Daktari, daktari, samehe. Samehe.
Kijana, nataka nikuulize hivi. Huyu ndio mwanamke ulikuwa unasema akusaidie. Mwambie akusaidie.
Nisaidie, nisaidie babu,
Haiwezi nisaidia.
Mwambie
Haiwezi
ni
akusaidie.
nisaidia.
uchungu, naumia.
Si unataka mtoto kwa huyo, haya enda upate
Nitakupa.
Nataka mtu akusaidie, mwambie akusaidie.
mtoto pia.
Ouch.
Nisaidie, tafadhali.
Sema Bwana. Baba nisaidie,
Nisaidie.
Kuanzia saa hii na kuendelea, nataka unieleze.
usiniache.
Tulia kwa mamlaka niliyopewa. Nataka unieleze kwa utaratibu mzuri. Nataka unieleze kwa utaratibu mzuri. Hii kiburi inatokana na nini? Eh? Hiyo tumbo nitaiongeza, ujue nimepoeza ili uweze kuniambia hii kiburi inaletwa na nini.
Ni kadogo.
Hizi pesa ambazo uko nazo zinakuja na nini? Kwa sababu naona uko na pesa na hazikuji kwa njia ambao ni ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. Hizi pesa zinaletwa na nini?
Mwambie, mwambie. Mwambie.
Mi niko na biashara fulani yenye nafanyanga.
Eh? Eti?
Kuna biashara nafanyanga
Uh-huh.
ya wasichana, naitishangwa video zao, naitishangwa video zao za uchi.
Mm. Eti? Rudia. Nataka tuelewane. Uko na biashara ambao unafanya.
Lakini si mimi nafanyanga individually.
Biashara ambao unafanya ambao iko na
Naitishwa wasichana,
unaitishwa wasichana.
video za wasichana.
Hebu unajua kuna Bwana Brighton.